Hey guys, karibuni katika channel yako ya Mosp Tech na mimi hapa naitwa Moses. Sasa kabla ya yote, kwanza naomba usisahau kusubscribe channel yangu ya Mosp Tech. Bonyeza kwa kialama kilichoandikwa subscribe hapo chini, alafu bonyeza hiyo alama, itakuletea alama ya kengele, bonyeza kengele, weka all kengele hapo kwenye all, alafu pia like, comment. Alafu comment zako unaweza ukacomment kwa kusifia video au comment yoyote, lakini sasa comment zako pia nakupa uhuru comment kitu chochote ambacho unaona kwenye simu yako kinakusumbuaga, kinakutesa, ni kinakuletea matatizo, na kuna tatizo lolote kwenye simu yako au kuna kitu unataka kukijua kwenye simu yako, comment hapo. Ukiona kama sitoweza kuelekeza online kama hivi YouTube, sitaweza kupost video ambayo itaweza kuelekeza kwa undani, unaweza ukanitumia namba zako hapo nikazisave, alafu nikakutafuta nani inbox WhatsApp, kisha nikakuelekeza vizuri zaidi kuhusiana na hiyo simu yako. Sasa leo nimekuja, hii ni kwa ajili ya wale watu ambao wakuta simu zao haziko salama. Tuseme kuna mtu anafuatilia maongezi yako, kuna mtu anafuatilia taarifa zako zote, yaani taarifa yoyote kwa mtu anafuatilia. Leo nimekuja na suluhisho ya hilo tatizo. Lakini hii hapa ni kwa ajili kwa wale watu wanaofuatiliwa. Utajuaje mtu kama kuna mtu anakufuatilia? Lakini pia endelea kuangalia channel yangu ya Mosp Tech. Nitakuletea pia, nitakuja kupost video nyingine muda si mrefu ambao itakuwa inaelezea namna ya kumfuatilia mtu, kujua SMS, yaani kufuatilia hata call zake, SMS zake, na nyingine pia nitakuja kuelekeza namna ya kujiondoa kwenye kama kwa mtu, kuna mtu alikuwa amekufuatilia, namna ya kujiondoa. Lakini leo tuende kuonyesha namna kujua kama kuna mtu anakufuatilia. Sasa leo hatuingii setting wala hatuingii Play Store wala hatuingii mahali popote. Tunaingia kwenye kibodi yako, kwenye kibodi yako ya namba. Tunaenda kupiga hizi kodi hapa hivi. Nyota reli 67 reli. Alafu fanya kama unapiga hivi, kama unapiga simu. Umeona? Code started. Hapo chini utakuta pataandika kama SMS fulani hivi na imeandika mimi, yani M M M E M E code started. Hapa hivi sasa kwenye umeona pameandika call forwarding, kwamba mimi sifuatilii. Umeona zote zinaandika not forwarding. Lakini kama kuna mtu alikuwa anafuatilia wewe hapo, tuseme kwenye voice, kwenye unapopigiwa,
Unavyoongea, kwa mtu anasikiliza hizo nani zako, anasikiliza
anakusikiliza jinsi unavyoongea.
Hapa hivi kwenye voice hapata andika not forwarding. Inaweza ikaandika namba za huyo mtu au itaandika jina lingine lolote kitu kingine, lakini haitaandika not forwarding. Hapa hivi kwenye SMS pia kama kuna mtu anafuatilia SMS zako haitaandika not forwarding, itaandika kitu
Mimi hapa sifuatilii na mtu hata mmoja. Asanteni kwa kuangalia video yangu na karibuni katika channel yako pendwa Mosp Tech. Lakini pia usisahau kusubscribe, comment, like. Video inayokuja nitaelekeza namna ya kujiondoa kwenye hili tatizo na nitaelekeza pia namna ya kuweza kumfuatilia mtu yoyote, ayo mchumba wako, rafiki yako, ndugu yako, mtu yoyote tu. Asanteni sana. Jina langu naitwa Moses.